Bwana, kutoka Kinondoni studio mpaka huku Mbagala tumekuja kuzungumza, I mean Temeke, tumekuja kuzungumza na Mhindi wa Simba. Yako mengi ambayo tunatamani kuyasikia kutoka kwenye klabu ya Simba, hususan mashabiki na wanachama wakubwa kama hawa ambao wao wanadukuduku moyoni. Na mimi hapa ambacho kimenifikisha ni kutaka kufahamu kwamba ni nini hasa ambacho kimekuwa fukuto, kimekuwa joto, kimenyima utulivu Simba Sport Club. Mashabiki zake unaonekana kama kila mmoja anaongea lake kuhusiana na kila ambacho wao wanakiamini. Tuko na Mhindi wa Simba hapa. Kiongozi, habari ya kwako?
Habari nzuri, poa bwana.
Tumekuwa tukiona kuna sakata ambalo limeendelea kunguruma ndani ya Simba Sport Club, hususan katika upande wa mashabiki wakisema Mangungu Mangungu, kila mmoja amekuwa akimwimba Mangungu. Hebu tuambie wewe kama Mhindi wa Simba Sport Club, hili swala unalifahamu, na kama unalifahamu, unalifahamu vipi?
Unajua mwandishi, huyu uliyemtaja ndo kirusi katika Simba. Huyu uliyemtaja ndo kirusi katika klabu ya Simba. Ndio maana tunataka atupishe aondoke. Jana mmemsikia mwekezaji wetu Mohamed Mo. Unajua mwandishi, alichoongea jana kaongea kwa mafumbo. Kaongea kwa mafumbo, mtu ambaye unajua alichoongea unamwelewa. Unamwelewa vizuri sana. Kwanza, pointi ya kwanza kaanza kuongea kwamba acheni unafiki. Hiyo ilikuwa na walenga wazee juzi waliokutana pale ambao wanatumika na Mangungu. Leo wazee, watu wazima wana busara zao, lakini leo unakuja kusema unamkashifu mfadhili wetu wa zamani Azim Dewji. Inasikitisha sana mwandishi. Wao wanajua historia ya Azim Dewji. Azim Dewji ndo alipeleka Simba mpaka fainali ya Kafu. Wao wanasema Azim Dewji iliko hela ndo anafuata. Leo mimi niwauliza hao wazee walioongea hivyo kwa kauli hizo kwamba wakati Azim Dewji mfadhili wao au mpaka sasa hivi au wazee wamechangia kiasi gani kwenye klabu ya Simba mpaka wanafika hatua hiyo wanaongea hivyo? Sio sahihi walichoongea. Leo Azim Dewji ndo alikuwa mfadhili wa Simba. Kwa hiyo nimesikitisha sana kauli za hao wazee. Alafu kauli nyingine ya hao wazee kwamba sisi tunaoongea tunaotaka kwamba Mangungu aondoke katika madaraka, anasema sisi sio wanachama. Mwandishi, mimi ni mwanachama na kadi ninayo, kwamba mimi ni mwanachama hai na nimeshalipia mpaka 2025. Na sasa wao mimi nawaomba kwamba wajitokezee na watuombe msamaha kwa kashfa walizotupa kwamba sisi sio wanachama.
Manake hao wazee waliokaa wakajadiliana wakasema nyie sio wanachama, wajitokeze waje kuomba radhi.
Watuombe radhi kama wao walivyosema wanataka kutuchukulia hatua, sisi pia sasa tutafanya wanalotaka wao. Huu ni ujumbe wangu, wajitokezee na watuombe radhi kwa hilo. Leo mwandishi Mo jana amesema wazi kwamba anatoa bilioni 87 ametoa mpaka sasa hivi. Leo mtu mmoja wewe, chawa la Yanga ni chawa la Yanga, wewe unajitokeza unasema Mo hatoi hela. Sasa mimi nakutaka wewe uliyesema kwamba Mo hatoi hela ujitokezee na utueleze wanachama na washabiki kwamba kweli Mo hatoi hela. Hiyo ni ujumbe namfikishia mimi. Yes, amesema kwamba Mo hatoi hela. Sasa mimi huyu mtu namtaka ajitokezee na atueleze sisi wanachama na washabiki wa Simba kwamba kweli Mo hatoi hela. Acheni unafiki. Acheni kuharibu simu. Wewe kama umetumwa, tuachie timu yetu. Umeshatufelisha.
Leo miaka yote hiyo ulikuwa kwenye madaraka, umeshindwa hata kumsajili mwanachama mpya moja, umeshindwa. Leo unajua mwandishi, ukisajili mwanachama wapya wanachama, unaongeza kipato katika klabu. Huyu mtu anaonekana kwamba hajasoma pia.
Jukumu la kuongeza mwanachama kwenye klabu ni la nani? Ni la mwekezaji ama ni la mwenyekiti wa chama?
Ni mwenyekiti wa chama, ndio kazi yake. Leo mwandishi hatujampata mpaka leo. Mchakato unaendelea kwa ajili ya maslahi yake. Mkurugenzi wa wanachama mpaka leo hatuna. Ni vitu vya ajabu.
Lakini huyu huyu Mangungu ambaye mnamtupia lawama kwamba amefelisha timu, ndio kiongozi ambaye amekuwepo Simba inapata hatua ya kuingia robo finali zaidi ya mara tatu, lakini pia inapata mafanikio ya kuingia finali kombe la shirikisho. Hamuoni kwamba kama vile mnamuonea Mangungu sasa, pengine juhudi labda ni za wachezaji uwanjani na namna ambavyo mlikuwa mnafanya usajili kujenga timu yenu?
Umeniuliza swala zuri sana na nimeshaongea sana hilo kwamba sisi Simba sio timu mbaya, na nakiri kwa dhati mwandishi kwamba sisi Simba timu iliyosajiliwa mwaka jana sio timu mbaya. Hiyo hiyo timu imefika mpaka fainali ya Kafu. Hiyo hiyo timu imefanya vizuri kwenye ligi kuu pia. Tulipishana pointi moja na nyuma mwiko. Tulizifunga timu zote. Lakini na huo ndio ukweli. Lakini kwa nini iwe kwa Yanga tu tuwe tunafungwa? Swala langu ni hilo. Inadhihirisha kwamba wewe Mangungu ni chawa la Yanga. Wewe unatumika na Yanga. Kwa nini wewe toka uongozi wako hatujawahi kumfunga Yanga? Kila tukicheza na huyu utopolo tunapigwa kwa ajili ya wewe ni chawa lao. Umetudhihirishia, kwa sababu timu yetu kama ingekuwa mbovu isingefika fainali ya Kafu kama ulivyoniambia, na tunakiri. Kwa nini unatufelisha na hao utopolo? Kwa hiyo unatuthibitishia kwamba wewe ni chawa la Yanga, uko kwetu, ondoka.
Lakini miaka miwili mitatu mpaka minne, Simba ilikuwa kwenye kujenga timu na ndio ilikuwa kauli yao mpaka sasa. Wakati huu msimu ambao unaisha wa 24 25, mlikuwa mna kauli ya kwamba mnajenga timu, na Yanga ilikuwa haijengi timu. Yanga ilikuwa inaboresha kikosi chao kulingana na kwamba walikuwa na wachezaji wazuri na wakaendelea kuongeza wazuri zaidi. Huoni kwamba hii inaweza ikawa ni sababu nyingine ya nyie kuendelea kufungwa tofauti na vile ambavyo wanaamini kupitia Mangungu?
Unajua mwandishi, ndo hapo nakuja kwamba mwaka jana tumesema tunajenga timu. Leo mimi nashangaa thank you anapewa Valentin Nouma. Leo tunawapa thank you wachezaji wenye umri mdogo 21, 23. Wakati tumesema tunajenga timu, kwa nini hao watu wasingekuwa bado wanaendelea?
Kwa hiyo sasa unamaanisha kwamba anayeshiriki kutoa thank you pia ni Mangungu katika hili?
Si ndio hao wote viongozi? Sisi unajua sisi, unajua mwandishi, leo malalamiko yote hayo, hata miaka mitatu kabla, wakati timu haifanyi vizuri, nililalamika binafsi sana. Lakini huyu mwenyekiti hata siku moja hajajitokeza. Bana, ni mnalalamika hiyo issue imekaa hivi hivi na hivi, anazidisha kiburi na kujiona. Hayo yote tunalalamika, hamna hata siku moja mpaka leo amejitokeza. Leo mechi na watani mwandishi, umeenda kwa kumwona Mheshimiwa Rais, ulipanga kabisa kwamba hii mechi inachezwa. Wewe leo siku 10 unakaa kimya, unatafuta nini? Leo unatangaza saa 6 kwamba mechi ipo. Je, ulikuwa hutaki washabiki na wanachama wa Simba waje waishangilie Simba yao? Vitu vya ajabu sana huyu mtu. Wewe ni utopolo, wewe ni mchawa la Yanga.
Labda
Leo mwandishi, unajua wakati hiyo vitu mimi na uthibitisho nachokwambia sasa. Mechi ilikuwa Jumatano.
Mechi ilikuwa Jumatano. Wachezaji wa Simba toka Jumatatu walikuwa na dai posho zao. Hela ikaingia kwenye akaunti ya Simba Jumatatu walipe wachezaji, lakini hao hao viongozi, yani mimi nasema Mangungu na bodi lake wote waondoke, na upande wa Mo pia bodi aivunje,
Kwa hiyo maana yake kwamba abaki Mo aanze kutengeneza upya.
Atengeneze mpya. Leo hela imeingia kwenye akaunti siku, na mimi kama anabisha huyu Mangungu aje kwangu mbele yangu, mimi nimpe vithibitisho kwamba kweli je, hela ilikuwa haijaingia kwenye akaunti siku ya Jumatatu, lakini ameshindwa kuwalipa wachezaji. Mtu mnafiki sana huyu, kwa sababu tu sisi alitaka tufungwe na Yanga, ilikuwa mipango yake hiyo. Anatudhihirishia kwa upande zote, na sababu zipo kwamba wewe ni mtu wa Yanga.
Tofauti na kujiuzuru Mangungu, kama akisema aje sasa mzungumze afate mikakati yenu, hii nafasi kwa nyie kama mashabiki wa Simba bado mnayo?
Ameshafeli, hatumtaki sasa. Enough is enough.
Lakini mtu anasamehewa.
Hatumtaki sasa. Mwandishi, leo toka tuanze tucheze na Utopolo, leo siku ngapi? Je, amejitokeza? Sio dharau hiyo? Kama angekuwa muungwana angejitokeza. Afu bado wewe unasema eti kama kwenye mechi huji wewe huna rangi ya Simba. Kweli kauli kama kiongozi? Huna busara.
Sheria inasemaje kwenye kumuondoa mwenyekiti?
Leo mwandishi, jana Mo anasema kwamba zibeni ufa. Hiyo ni fumbo. Unajua zibeni ufa ni nani huyu? Palikobomolewa jengeni ukuta.
Huenda alikuwa anazungumzia muunganyiko ndani ya Simba, msiachane achane, sio vile ambavyo umefikiria wewe.
Mwandishi, sisi sio kwamba tunaachana, tunaijenga timu. Sisi hivi tunapiga kelele kwa uzuri wa Simba yetu, tuna uchungu na Simba yetu. Mwandishi, sisi hatufaidiki na lolote kama wanavyofaidika wao. Lakini unajua kiongozi sawa, wewe ni kiongozi, lakini onyesha angalau kwamba Simba yako unaipeleka wapi. Leo mwandishi, mimi niseme nikiri ukweli kwamba hao watu akina Mangungu wanataka kumuondoa Mo kwenye nani uwekezaji. Kuna mtu wao wameshamwandaa, na hilo sisi hatutalikubali, hatutalikubali kamwe. Aondoke yeye, sio Mo.
Kati ya Mangungu na Mo, yupi mwenye kauli ya mwisho kwenye usemaji wa timu ama kwenye kutoa amri ya mwisho kwenye timu?
Unajua mwandishi, huyu chawa la Yanga huyu ni mwenyekiti wa sisi wanachama, sawa, na Mo ana bodi yake, lakini hapo hapo huyu ni makamu mwenyekiti wa bodi. Kwa hiyo kauli anazo,
Maana yake kwamba Mo akiona kuna madhaifu kwa Mangungu, Mo hana kauli ya moja kwa moja kuweza kumtengua Mangungu.
hana kikatiba, hana katiba imruhusu, ni sisi wanachama, na hiyo tutalifanya, ujumbe namfikishia, hiyo tutalifanya.
Mwenye kuweza kufanya hivyo ni nani?
Mo hana madaraka, yeye hayuko upande wa wanachama, yeye ni mwekezaji, ana bodi lake ya wakurugenzi.
Je, kwenye katiba yenu ya wanachama kuna kipengele ambacho kinasema mwenyekiti akisumbua ajiuzuru mwenyewe ama anaweza akavuliwa madaraka kwa nguvu?
Ziko utaratibu. Kwa mfano kujiuzuru sawa anaweza, lakini huyo hawezi mwandishi. Leo mwandishi, unajua vitu vya ajabu sana kwamba leo mtu bana anakupigia kelele namna hii, alafu bado wewe unang'ang'ania kwenye madaraka. Una faida gani nayo pale wewe? Una faida gani? Unapata nini pale mpaka unang'ang'ania? Ina maana kuna kitu unafaidika. Hivyo vitu viko wazi. Kwa hiyo kikatiba, narudia kwamba sisi wanachama, kama yeye hataki kujiuzuru, kuna process tutazifuata ambazo siwezi nikakueleza
Kuna baadhi walikuwa wanasema kwamba timu ikifanya vizuri anayesifiwa ni Mangungu, lakini timu ikifanya vibaya anayetupiwa lawama ni Mangungu. Hili lina ukweli wowote ule au pengine ni vile tu ambavyo mnahitaji kumuondoa Mangungu?
Mwandishi, labda nirudie tena nilichoongea. Si nilikiri kwamba timu yetu ni nzuri? Nilikiri tuna perform vizuri. Ndio nakupa jibu hiyo. Lakini mimi ugomvi wangu kwapi?
Kwenye kufungwa na Yanga.
Bas. Ndio mimi nilipo ugomvi wangu. Kwa sababu wewe ni chawa la Yanga, ndio maana leo tunapigwa mara 5 mfululizo na Yanga.
Kwa hiyo imani yako ni kwamba
Wewe unatumika na Yanga.
Mangungu akitoka Yanga mtawafunga.
Tutawapiga sana. Tena tutawachana sana. Mpaka huyu chawa lao aondoke. Huyu ndo kirusi. Huyu ndo anatufelisha tusimfunge Yanga. Mwandishi. Leo kila mwaka mwandishi mnatoa wachezaji 13, mnasajili wachezaji 13. Hii yote 10% mnapiga. Yaani mimi nasema hivi, namuomba sana mwekezaji leo kwa heshima na taadhima kwamba mwekezaji, vunja bodi lako ya wakurugenzi, walete watu ambao wanaeleweka na unawaamini, na mweke wewe kama huwezi kusimamia vizuri na wewe ni mwekezaji una shughuli nyingi, mweke mtu ambaye pale unamwamini ili Simba yetu isimame. Hao watu wanapiga hela. Unajua mwandishi, leo Haji Manara ambaye hayuko kwenye terms nzuri na Mo, lakini Haji Manara majuzi amekiri. Leo Haji Manara amekiri kwamba Mo anatoa hela. Alikuwepo ndani ya Simba. Mwandishi, elewa hiyo pointi. Alikuwepo ndani ya Simba, anajua undani wa Simba wote Manara. Leo yeye anakiri kwamba Mo alikuwa anatoa hela, lakini Mo hela zako zinapigwa. Kuna zaidi ya proof zaidi ya hiyo? Sisi tunaolalamika sawa, haya tunamwonea Mangungu haya. Huyu aliongea. Kwa hiyo hivi vitu viko wazi mwandishi.
Labda sasa lai yako sasa ya mwisho kabisa, lai yako kwa wale ambao wako timu Mangungu ambao wanamsupport na kuona kwamba anastahili kuendelea kuwepo ndani ya Simba ni ipi?
Unajua mimi hao watu ambao wanamsupport Mangungu wanatumika na Mangungu. Wanapewa hela mwandishi, mimi niwe mkweli. Wanasafirishwa, wanalipiwa posho. Ndio hao wanaotumika wanaompinga Mangungu. Lakini mtu ambaye ana machungu bana na Simba yake hawezi kumsupport Mangungu, mheshimiwa mwandishi. Hawezi, nakwambia hawezi. Hayo tunayaona na yanaonekana yako wazi. Na unajua mwandishi, yote mtu unajua siasa ni mbaya katika mpira. Kuna wakati wa mkutano mkuu wa Simba alimleta Manzoki pale. Yote siasa yake hizo. Tumemchoka.
Kwa kumaliza kabisa sasa, Mheshimiwa Mwarabu wa Simba, tunaona kwamba sakata hili linaibuka katikati ya usajili. Tuko mwisho wa tumemaliza msimu, tuko kwenye usajili kuelekea dirisha jingine ama msimu mwingine wa 2025-26. Hamuoni kwamba kuendelea kuconcentrate na viongozi huku mkashindwa kudili katika mambo ya kujenga timu, hamuoni kama itakuja kuleta tafaruku? Hata kama mkija kumaliza usajili sasa mtajikuta mko kwenye timu ambayo haijawa na quality, timu ambayo haijafanya maandalizi vizuri kwa sababu ya hizi changamoto ambazo zinajitokeza hapa katikati?
Unajua mwandishi, labda nikuweke vizuri kwamba sisi wanachama na washabiki sio tunaosajili, sisi ndo tunaolalamika kwa viongozi kama kwa Mangungu. Lakini mwekezaji wetu jana ameongea, ameweka wazi kwamba tutaisajili timu vizuri na timu itakuwa nzuri zaidi ya mwaka jana. Lakini mimi nimueleze mwekezaji, mwekezaji tumekuelewa, tunaheshimu kauli yako, lakini na nikuweke wazi kama unanisikia kwamba huyu chawa asipoondoka ya Simba, huyu chawa huyu asipoondoka Simba, hata umlete Ronaldo, Simba haitofanyikiwa. Hiyo ndio kauli yangu ya mwisho.
Nikushukuru sana Mwarabu wa Simba.
Asante sana.
Tutaendelea kuwasiliana.
Asante, asante.